Good at giving head, ni venye you deserve better.
No, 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 no. Babe, atabu.
I really wish ningekuoa instead of your cousin. Don't worry, I'm all yours, daddy.
Kwa simu aje? Kwani hii simu ina link nini?
Wewe hujaiona hata picha imeleak ya Telegram ya nini?
Picha gani? Babe, unanicheat mimi.
Sasa nakucheat na nani?
Unanicheat mimi. Unanicheat kwanza hii. Hebu let me confirm.
Kwambianga mimi sitakangi ujinga.
He! Oh, utakangi ujinga.
Sasa unaambiwa na mdem
Sawa, utaki ujinga. Ananiambia, aya amefanya aje?
Nimefanya, si mimi nimesoma tu messages zilikuwa kwa simu.
Amefanya aje? Juu basi kama ameniambia, sisi mimi nikupe simu.
tunipatie simu. Ah, acha ufala.
Sikupatii simu. Enda. Niondoke.
Sasa nilikuwa naenda, si unipe simu.
Suja.
Nipe simu, acha ujinga. Yake mnakuanga kitu moja.
Sasa sema wanawake wanakuwa kitu moja.
Sasa tumekuwa kitu moja vipi?
Fungua hii simu.
Simekaa naye for 7 years. Sasa mimi
Mimi njoo.
Fungua simu, fungua simu.
nimeingilia wapi?
Fungua hii simu.
Mimi nimekaa na wewe
Nakwambia unifungulie simu.
na kuprovidea kila kitu. Chakula naletanga hapa.
So ndio ufanye umalaya, si ndio?
Si mambo na umalayo.
Ndio ufanye umalaya, si ndio?
Kwani Suleimani ilikuwa na mabibi wangapi?
Oh, wewe ni
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mama Jayden, unajua kwa barabara nimeona you don't want to talk to your husband. Unamwambia hutaki akuje kwa nyumba. Pia we nimeona ni kama hauko interested kujua ni nani huyu mwenye wanapeana sijui blowjob. Unajua huyu msichana ni nani?
Mimi aki bado sijajua ni nani.
Na nikuulize, hizo 7 years nimekuwa na your husband, hujai suspect ama uka notice, hey, kuna vile bwanangu amechange, si vile alikuwa before? Hujakuwa ukiona hizo signs?
Aki imagine hata nimekuwa tu ameni heartbreak tu. Tusijaiona kitu kaa hiyo. Nimekuwa tu nimekaa hivyo. Ai, sijaamini hadi saa hii siamini.
Najua ni ngumu kuamini, but it's the reality. Hiyo kitu imehappen na ni kweli, kuna ni kama akona msichana mwingine, si ni kweli? But kuna kitu nataka kuelewa, ni mimi nikikaa na mtu hizo 7 years naweza notice saa zenye ako na moods, maybe amechange, maybe kuna vile anashindanga kwa simu, ama red ni favorite color yako, maybe umekuwa ukiona hizo signs una ignore tu ama una assume.
Imagine hata sijaipata. I think ameificha sana. Sikuwa naipata. Unajua unaweza pitia challenges mob, hata vitu zingine huwezi fikiria.
Sasa challenges kama gani? Juu nilisikia nikisema challenges zenye umekuwa ukiface ni maybe bwana kwenda kazi, napata hajalipwa.
Unajua zingine mtu wasemangi sana, zingine unazimia zimia tu chini ya maji. Like si ulisikia tumeoana for 7 years na mtoi ako 4 years. So hiyo duration ya 3 years unaona ni kubwa. So kulikuwa na challenges 1 2 3. So hadi saa hii bado sijaamini hiyo kitu. Nilipitia a lot of challenges, sikuwa napata mtoi. So in the process nikaenda.
Ngoja twende tu polepole. Unasema ulipitia challenges huko unapata mtoto. Siko barabara mmesema okay, ni kama mlikuwa mme take time msomane, ujue the kind of a person you are dating, the kind of a person tabia zake ni za aina gani. So kulikuwa na changamoto zenye mlikuwa mnapitia za
Yeah, so unaona hiyo time huwezi ambia stranger like nilipitia hii na hii. So hiyo si unaona ni kujiexpose sana. So inatakanga ukitake time ndo unaelezea mtu. So vile ilikuja hivyo, yeah, ilikuwa tu problem kubwa sana juu hata in-laws kucomplain nini vitu kaa hizo.
In-laws walikuwa na complain nini?
So umekaa for 3 years hujapata mtoto and you're married. Unaona kitu kaa hiyo sasa. Yeah. So life tulikuwa mzuri by then, maisha ilikuwa sawa. Maisha ilikuwa tu sawa, lakini tulifika mahali juu ya hii kupitia hiyo through hiyo medication hivyo ndo nipate mtoi.
Does it mean ulikuwa na shida ya kupata mtoto?
Yeah.
Oh.
So imagine after all that, alafu mtu akufanyia hivyo, how do you feel? No, it's very painful.
I know it's a painful, especially kama wewe ni msichana. So you ulikuwa na struggle ya kupata mtoto, si ni kweli? During this journey, bwanako alikuwa mtu aina gani? Pia alikuwa ame give up, maybe anasema, mimi wacha tu ni
Okay, for those 3 years. Okay, let me say maybe by then mapenzi ilikuwa tu maybe moto moto, hakukuwa challenges mingi. Of which hata sahii niko surprise. Ai, hiyo kitu ni mimi nimeiona kweli? Juu sikuwahi ipata.
hukuwahi pata.
So in the process alikuwa anani encourage. So unaona bado tuko young young, anani encourage. Tukaenda hivyo through a lot of medication.
Finally sasa nikapata mtoto.
Okay, mlitumia dawa za kienyeji ama mlienda hosi?
Ah, hiyo ni hosi, ilitumia pesa, ilikula pesa. Imekula pesa kabisa. By then tulikuwa tunakaanga nyumba kubwa, tukauzanga vitu zingine ndo at least tupitie hiyo medication vizuri. Na sasa tuko hapa.
No, okay, ndio maana mko hapa. So your husband yeye alikuwa accept na akavumilia na maybe ndio maana mko hapa na mkapata mtoto. Ningetaka kujua, ulikuwa unasema in-law alikuwa anakuongelelea. After, kwani relationship yako na your in-laws ilikuwa aina gani?
Ilikuwa sawa kabisa. Unaona umetake long. Ni kama unaona, ni kama una waste mtoto wao ama unajua hawaelewi what's happening, na kuna vitu zingine like vile pia hiyo sikukuelezea kwanza ati ilikuwa hivi na hivi. Pia in-laws unaona utaenda direct kuwaelezea ni hivi na hivi.
Oh, so nikikusikiza it's like side ya in-law ni kama hamkuwa na ile open relationship juu ya unajua mzazi akikukubali mnafaa mkuwe unamwambia, "Hey, mom, napitia hivi na hivi, kama unaweza nisaidia na maombi, ni nini naweza fanya?"
Yeah.
Na kama mzazi anafaa kuelewe, okay, watoto ni Mungu hupeana, na si tulienda mahali ukasema "Hey, for now mimi 3 years sitaki kupata mtoto," si ni kweli? So wao ni kama hawakuwa wameaccept that the fact that huwezi sema ni uko na shida, but ulisema ulienda hosi, it means ni uko na shida, but you sorted the thing.
Yeah.
After umepata mtoto, walikuja kuona mtoto, relationship ili progress ama iko vipi?
Walikuja kuona mtoto, walikuja wakaona mtoto na ikakuwa sasa wamefurahia na mtoto and they were very okay. Okay. Penye shida ilitokea ni wao, unaona sasa wao wanakaa ushago na sisi tunakaa huku. So huwezi enda ushago kujiexplain ni hivi na hivi. So unakaanga tu na hopes like nitapata tu. Sasa hivyo.
Okay.
So in the process inaenda unajipata one year is gone, 2 years hivyo.
3 years. But finally Mungu akajibu maombi.
Yeah.
So you say you are not living this kind of life.
No. Ni ile tu na sasa unaona vile mnakaa hii maisha ndio sasa unapata ameanza vitu zingine mpaka unakuwa hapana.
Okay, sawa, mi sina shida nayo, but kuna kitu nataka kuelewa.
Really hard.
Ama what if mume discuss bwanako anakupea pressure ya kupata mtoto mwingine?
Wewe kasia wewe. Nauliza aje? Yaani no, let me ask you one question. Tuko kwa nyumba yangu na nikuacha huko, wewe ndio ulinikosanisha na bibi yangu. Wewe ukaa hawi.
We,
Goja we, goja we, usimvurute wewe.
Wacha nikuulize swali moja.
Goja.
Wacha nikuulize swali.
Goja we, goja, huwezi pigana na mwanamke wewe, goja.
Tulia. Wacha nikuulize swali
Wachana na
Niwachilie.
moja.
yeye.
Wacha nikuulize swali moja.
Nimesema uende nje.
Ũyũ rĩ, mũgũbangĩte nake, mlikuwa mmepanga naye, si ndio?
Toka nje.
Tulikuwa tumepangana na yeye nini?
Tumepanga nini?
Tuko expose.
Tupatane naye pale mnianike, mimi kama Joe, si ndio?
Simu ni yako ama ni yake?
Mnianike, museme tulikuwa tumeana na kasema shamba tukapata na umbo. Kasia.
Toka nje. Huku ukai.
Goja, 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 goja.
Natoka nje aje? Hii nyumba nililipa miaka ngapi?
Goja, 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 goja. We.
Toka.
So,
Hii nyumba nimeilipa miaka ngapi?
wewe usituletee pombe
Toka nje.
Hii nyumba
zako tafadhali.
Unaona hiyo umalaya yako?
nimeilipa miaka ngapi?
Unaona hiyo sasa nyumba ni yako, nyumba ni yako ama umelent?
Jibu swali amani. Wacha nikuulize swali moja.
Nyumba ni yako ama umelent? Huku ni kwako ama umelent?
Nikuulize swali moja. Hii nyumba nimelipa miaka ngapi?
Sasa hiyo swali unafaa kwenda kuuliza malaya wako huko. Sio mimi unauliza, hao malaya wako huko.
Sasa malaya wangu ni nani? Malaya wangu ni nani?
Hebu kwanza niwekee masimu yako ma password.
Malaya wangu ni nani? Wewe nimekulea hizo siku zote.
Usinishike mimi.
Sijaribu kuniguza. Nimekulipia nyumba miaka ngapi?
Nani anaguza mwingine, mimi na wewe?
Wacha ujinga.
Umenilipia nyumba, so kunilipia nyumba ndio inafanya ufanye umalaya. Enda huko.
Umuthi ndauga reke tumano Ngai.
Wacha nikwambie kitu moja. Unaona wewe? Mimi nimekuweka hapa, kila kitu nakupea. Yaani wanawake mnakuanga washenzi. Mimi nimekuweka hapa, kila kitu nakupatia, si ndio? Haya, mlipatana na ule demu na ndio huyu nimepata hapa kwa nyumba yangu.
Sasa unauliza Susi nini?
Umeshakuwa lesbian.
Ah, wewe, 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 goja
Sasa unauliza Susi nini?
Wewe usijaribu kuniongelesha.
wewe. Mi si lesbian tafadhali,
Sasa
Sasa
mi si lesbian.
unauliza Susi nini?
We.
Unamuuliza nini? Hebu enda nje huko kwa malaya wako ukawaite hao malesbian ama huko.
niende nje nikafanya nini? Niende nje nikafanya nini?
Enda nje ukaulize hao wenye wako huko.
Aya, nipatie pesa yangu yenye nimekuwa nikikupatia, nikikulipia nyumba na usiniambie ujinga wewe.
Pesa ya nini? Pesa ya nini? Ulikuwa unaishi nje?
Ah, we usimpoint wewe.
Ulikuwa unaishi nje? Wewe ukinilipia nyumba ulikuwa unaishi nje?
Tukipatana na wewe nilikuwa naishi wapi?
Kwani ulikuwa unanilipia nyumba? Aya, kwani mimi nilikuwa naishi nje?
Tukipatana na wewe nilikuwa naishi wapi?
Mimi nilikuwa naishi nje.
Mimi ndo nilikuwa naishi nje.
Mimi ndio nilikuwa naishi nje ama ni wewe?
Ambaye kaima simu yako ma password.
Wacha ujinga.
Weka hizi masimu yako ma password.
Oh, so ogoja.
Simu yangu inakujia wapi na hii kesi?
Kuna kitu moja Mama Jayden nafaa uelewe.
Wewe nikuulize, umekuja hapa.
Usijaribu kumguza, usijaribu.
Nitakupiga kofi uone stars.
Ah, na si niekelee kofi.
Ushaiona zile stars zinayanga hivi?
Niwekelee kofi. Mtu akishashikwa akiwa malaya hapa anapiga mdomo huku kila mahali.
Nitakupiga kofi. Huyu umbo kasi ya malaya takataka.
Ha?
Huyu.
Ha, usinipoint huyu ni nani?
Si nimekuambia ufungue simu nakataa. Mbona hutaki kufungua simu?
Wacha kuniambia huyu na hata wewe dem usi
Mbona umekataa kufungua simu? Fungua hii simu. Fungua hii simu sahi.
nisha change password.
Fungua simu.
Kwa sababu wewe nimeona wale watu unaniletea wanataka wajue mpaka password yangu ya M-Pesa ndio wabadilishe
Fungua simu ama uone nje. Ama uone nje. Watu wagani unaletewa? Tulikuwa na wewe.
We, mimi sitaki mambo yako ya M-Pesa.
nini?
Hapana, hebu wewe, mimi si yuko hapo.
M-Pesa za nini? Toka nje. Toka nje.
Wabadilishe nini yangu mlitoa pesa kasia wewe.
Nifungulie hii simu.
Hii kitu ulikuwa umeshapanga, wacha
Nifungulie.
Sasa alikuwa amepanga aje?
ujinga.
Alikuwa amepanga aje?
Okay, nilikuwa nimepanga na tulikuwa na wewe.
Alikuwa amepanga vipi?
Wewe yo, mbona uko na guards za kugadi familia yangu? We ni nani?
Mimi acha nikwambie, nimekuja hapa kumuokoa, ajue the kind of a person mwenye anaishi na
Acha nikwambie msichana, mwanamke, wacha nikwambie.
Of course.
yeye.
Wewe ni malaya, kubali wewe umekuwa malaya mbwa wewe, kasia malaya.
Wewe uko na guards umbwa kasia. Yaani bebi unaniita malaya.
Malaya hapo mtu na akikuona wewe ni malaya, ujaribu usinishike. Usijaribu kuninguza mimi nishishikashikwe na malaya.
Wacha nikuulize. Huyu dem,
Usiulize Susi kitu. Huyu alikuwa it's God sent.
Thank you.
Yes. God sent. So you can do what you want. Na uone nje.
so nyinyi wanawake mnakuanga kitu moja.
Sasa sema wanawake wanakuwa kitu moja.
Sasa tumekuwa kitu moja vipi?
Fungua hii simu.
Simekaa naye for 7 years. Sasa mimi
Mimi Joe,
Fungua simu, fungua simu.
nimeingilia wapi?
Fungua hii simu.
mimi nimekaa na wewe
Nakwambia unifungulie simu.
na kuprovidea kila kitu. Chakula naletanga hapa.
So ndio ufanye umalaya, si ndio?
Si mambo na umalayo.
Ndio ufanye umalaya, si ndio?
Kwani Suleimani ilikuwa na mabibi wangapi?
Oh, wewe ni
Wacha ujinga.
So umekuwa Suleimani?
Suleimani, wewe ni Suleimani. Si ungeenda basi kwa
Umbo wewe usinipate ujinga.
Wewe usimtusi na wewe.
Suleimani na huko. Nimesema unifungulie simu.
Na wewe unasimama naye kaa nani?
Goja, goja, mbona mtusi?
Wewe umetuma na shetani ukuje
Umepatikana na makosa.
Shetani mgani?
uniharibia ndoa yangu, si ndio?
Si, shetani ni wewe ametuma, sio mimi.
Shetani mgani amekutuma? So ujue nimejulikana wewe ni malaya, amekuwa ametuma na shetani.
Umbo wewe.
Amekuwa
Ah, wewe
Udem,
si umekuwa Suleimani.
usimtusi wewe.
unaona udem?
Tau Suleimani kwa hii nyumba yangu.
Wacha ujinga.
Ujinga ni wewe.
Udem, unasimama na udem na umjui.
Usinishike.
Hakuna
Achilia hii mkono yangu.
Unajua udem anaitwa nani?
mali anasimama na mimi.
Anaitwa Suzi.
Wacha ujinga.
Anaitwa Suzi na usinishike, anaitwa Suzi.
Udem anaitwa na usini.
Udem anaitwa Suzi.
Udem anaitwa.
Udem anaitwa Suzi.
Unaona ukinishika hivyo, wanaenda udem anaitwa nani?
Na wewe niachilie. Aya, anaitwa Suzi.
Ah, wewe usinipoint.
Udem anaitwa nani?
Usinishike, anaitwa Suzi.
Naitwa Suzi.
Mlipatana naye simekuja saa hii.
Aya, muulize. Umekuja sasa, umetoka wapi?
Si tumepatana na nyinyi?
Tulikuwa na wewe na huku.
Kasia, nimeingia saa hii.
Toka hapa, kaa hapa.
Udem anaitwa nani?
Kaa hapa.
Wacha nikwambie,
Malaya ikae hapa chini.
Nakaa hapa kama mimi ni mtoto
unajua ile kitu, wacha nikwambie Mama
Malaya ikae chini.
wako.
Jayden, ile kitu mzee wako
Mtu anapiga umalaya hapa.
Mimi ni mtoto wako.
amefanya.
Ni malaya.
Mimi ni mtoto wako.
So, unasikia?
Acha Suzi aongee, usinishike mimi.
Time yenye umemwacha huko kwa barabara,
Mimi ni mtoto wako. Nilikuacha na hii malaya huko nje, umbo kasia.
ah, wewe si malaya, mimi usiniite malaya wewe, usiniite malaya.
Na unafanya nini?
Usijaribu kumuita malaya. Unaita nani malaya?
Mimi si malaya, umesikia?
Unafanya nini?
Unamuita nini malaya?
Mimi si malaya, umesikia?
Nini
Unafanya nini kwangu?
Tuheshimiane at all, at all.
unamuita malaya?
Unafanya nini kwangu?
Don't. Ni bibi
In the first place.
Anafaa huku ni kwako.
yako amesema nikuje na yeye.
Hebu kalisha matako chini.
Nilimuita. Sikai, nilimuita. Wewe kaa hapa. Malaya.
Udem anafanya nini kwangu?
Malaya.
Hakuna chenye nimekuja kufanya ikuhusu.
Udem
Malaya.
Tunataka kujua nani huyo mwenye mna nini na uachane na bibi yako wewe, toka.
anafanya nini kwangu?
Nini?
Udem anafanya nini kwangu?
Mgani? Simuulize, si yako hapo.
Kwa hivyo nimekuwa
Unauliza nini? Amekuja amekuwa
Wewe ngoja, unarusha nani?
umbwa.
Usimrushe wewe, ngoja, hebu
amekuja.
Ngoja.
mwachilie.
Usijaribu kunishika.
Ngoja.
Nimesema na usinishike hata mimi.
Ude umekuwa lesbian.
Usitushike na tutakuta. Nimekuwa lesbian na umekuwa malaya.
Umekuwa lesbian, si ndio?
Na umekuwa malaya. Si umekuwa malaya?
Dem ndio anakuja kukuambia vile utaishi, si ndio? Kasi ya hii.
Mimi nimekuja na mbona unamtusi wewe?
Unakuja kaa nani umbwa
Amekuja,
Wacha nikwambie
hii?
si umesema ni kama nani? Wacha, akaa hivyo.
Mama Jayden, wacha nikwambie kitu moja.
Unakuja kaa nani umbwa hii?
Na mimi si umbwa, umesikia wewe? Mimi si umbwa, tuheshimiane.
Usinishike mimi. Malaya ikipatikana inajitetea huku kila mahali.
Babe, unajua wewe ndio umeniletea hii story.
Malaya ikipatikana kila mahali inajitetea.
Amekuletea wapi?
Usinishike.
Udem anafanya nini kwetu?
Ni amepeana mablojo huko.
Hii chombo ni ya nani?
Ati kwenu. Kwenu na nani?
Hii hao ni ya nani?
Kwenu na nani? Na mara yako ama?
Hii nyumba ni ya nani?
Nyumba ni yangu.
Hebu kwanza huyo ni nani mwenye wana
Ati ni yako.
Nyumba ni yangu.
Ulijenga wapi?
Ulizia. Toa umalaya hapa. Rudisha umalaya kwenye ulikuwa.
Umekuwa lesbian, si ndio?
Huwezi kuwa
Sasa dem ndio atakuwa na kutengenezea nyumba yako.
nimekuwa lesbian. Sasa mtu anakuja, anatoa, anakuona vile uko.
Mimi Jo nakuoa miaka 7 kasia hii.
Hai.
na usimtusi, usitulete.
Saa hii ndio
Unaona kama kuna kitu umevuta sasa
wewe nani?
Wewe.
tumekuacha huko wewe.
Utukome.
Zitashuka saa hii, wacha
Utukome.
Hata zishuke.
nikwambie.
Bibi
Zitashuka right now, si kesho.
Wewe ni mtu wa kuambiwa na dem na mwanamke vile utaishi umbo kasia,
yako your feet. Ani usinishike. Usijaribu kunishika.
Mwachilie.
usinishike hivyo.
Na usimshike.
Usijaribu kunishika.
Usinishike hivyo.
Usimshike hata wewe.
Usijaribu.
Ndakupatia kibari ingine hujaishi kwa mwanamke
Toka huku unamwekelea nini?
Wacha nikwambie.
kasia umbo wewe mala.
Unamshika nini? Unamshika nini?
Unataka kuwa lesbian, si ndio?
Hata si ati nataka niko lesbian.
Nikuachie hii nyumba.
Niachie toka.
Unangoja nini? Toka.
Nikuachie mkae naye.
Before atoke, goja, goja, before
Toka ukapiga umalaya.
Si ati ni before nitoke.
atoke, mwenye wanapiga umalaya ndio tunataka kujua.
We ni nani?
Nataka afungue simu.
We ni nani?
Nifungulie hii simu.
Nikufungulie simu ufanye aje udinye ama?
Fungua hii simu. Fungua hii simu. Fungua hii simu.
Ndio nini ifanyike?
Si hata ujiheshimu kidogo.
Fungua hii simu. So fungua hii simu.
Yaani mwanamke wewe unakuja kuniruria kwangu.
Hebu fungua hii simu. Mwanamke unamuita mwanamke umemuoa.
Ati unaniambia ati nitoke mka.
Fungua simu mpaka umechange password ndio uweze kupiga umalaya kasi yai mtu akikuona anaweza fikiria uko mzuri sana mtu.
Wacha nikuachie udem muishi na yeye.
Yaani achie, thank you. Fungua simu kwanza ukienda.
Umbo imekuwa kasia.
Mimi ndio kasia ukishika fungua hiyo simu.
Hebu la sawa, wacha nikuweke.
Niwekee hiyo password.
Wacha nikuwekee simu.
Niwekee hiyo password.
Uniambia mani wewe ulinibaia, si ndio?
Niwekee password.
Si unaona ulinibaia simu?
Hebu niwekee password nipatie simu.
Wacha nikwambie, unaona vile amepata courage?
Si ni
Ile kitu yenye umevuta ama umekunywa huko, watu
wewe ulinibaia simu?
Usiniguze.
tuletee, mumweke password.
Niwekee hiyo password.
Ndawapiga nyinyi wote, mnanipiga aje nyinyi wanawake kasia nyinyi mbona malaya
Hebu niwekee hiyo password simu. Niwekee
Na we
takataka.
hiyo password.
bro, tafadhali, with all due respect, usinitusi,
Yo, huku ni kwangu ama ni kwako?
Niwekee password.
ni kwako sijakata, lakini una authority ya kunitusi.
Na usinishikashike ati kwake. Huku ni kwake. Kwake huku unatoanga umalaya.
Ni nini umetoa kwa hii mawe imejengwa huku?
Na
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love